Bwana Yesu asifiwe. Ni asubuhi njema, namshukuru Mungu ametuwezesha, ametufikisha sasa. Mtazamaji wangu, nikwambie tu watu wengi tumeamini, tumeweka mawazo yetu kwa vitu ambavyo havina mwelekeo. Lakini leo nataka kuzungumzia imani. Imani. Imani ni nini? Twende kwa Waebrania 11:1. Inasema, imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani ni kuwa na hakika ya mambo unayoyatarajia na bayana ya mambo yasiyoonekana. Kuna mambo unatarajia, mambo yasiyoonekana. Hiyo ndiyo imani. Kwa mfano, kuna mzee mmoja aliyekuwa amepooza kwa miaka 38. Yuko kwenye lile birika la Bethesda, anangojea akiwa na imani, ipo siku ataingia ndani ya hilo birika na atapata uponyaji. Alikuwa na imani, hakuwa anaona uponyaji ni siku ipi ataupata, lakini alikuwa na imani, ipo siku atainuka, atatoka katika hali ya kupooza, atasimama. Na ndiposa mtu awe na imani, anafaa afanye nini? Ndiposa mtu awe na imani, anafaa afanye nini? Imani, ukisoma Warumi 10:17, inasema mtu ajuae, inasema imani huja, imani huja, imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Ukiona hata huyo aliyekuwa na hali ya kupooza, alisikia, akasikia tena, akawa anasikia mambo ambayo yalikuwa yanatendeka pale. Akasema, enyewe kwa hilo birika nikienda hapo naweza pata uponyaji. Ndiposa alibebwa na majamaa zake wakamlaza pale, ili malaika anapotibua maji aingie akapate uponyaji. Alisikia watu wenye walipitia pale walipona. Hata yeye akatamani aende pale apitie hapo apate uponyaji. Sasa ni vitu gani tunafaa tuweke imani yetu kwake? Uliumbwa. Kuna mtu alikuumba. Hukuja bure. Siku hizi unasikia mtu anasema tuliincarnate. Sijakataa, sitakupinga. Lakini kwa huyo mnyama ambaye uliincarnate kutoka kwake, alitokana na nini? Mnyama, basi ukisema mnyama wa kwanza, nani alimuumba? Ni Mungu. Sasa unafaa ujue Mungu yuko, mtu asikupinganishe. Na Biblia inasema yeyote anayemwamini Mungu, anayemwendea Mungu, lazima aamini yeye yupo na huzawadi wamtafutao. Anayemwendea Mungu anafaa aamini kuwa Mungu yupo na huzawadi wanaomtafuta. We jiulize, huwa unamwendea Mungu? Kuna watu kila Jumapili hawakosi kwenda kanisani. Kuna watu kila Jumapili hata mhubiri akisimama aseme tutoe, tuweke kwenye bahasha 500 ya kuvunja madhabahu, unatoa. Unamwendea Mungu.
Je, unamwamini yuko? Je, unamwamini huzawadi wanaomtafuta? Usiende tu kwa sababu umesikia nikienda kwa hii kanisa nitaombewa nipate muujiza. Ndugu yangu, muujiza hautakufanya upate thawabu kutoka kwa Mungu. Mchungaji hata kufanya upate thawabu kutoka kwa Mungu. Awe askofu hata kusimamia upate thawabu itokayo kwa Mungu. Ni wewe mwenyewe kumwamini Mungu. Ni wewe mwenyewe kuchukua nafasi yako kumwamini Mungu. Ndugu yangu, dada yangu, usiposimama kama wewe, useme ndani ya moyo wako, nitamwendea Mungu, nitamwamini Mungu. Endapo nikutane na mambo aina gani, endapo nipande milima na vijilima, nitamwamini Mungu. Usiwe mtu wa kuyumbishwa. Kuna watu wengi leo hii hali ambazo walizozipitia zimesababisha wamemuacha Mungu, wamemuasi Mungu, hawataki tena kusikia mambo ya Mungu. Ndugu yangu, acha nikwambie, awe ni mchungaji uliyekuwa unamwamini, awe ni askofu uliyekuwa unamwamini, ipo siku ukakutana na mambo yasiyoeleweka, ukakutana na mambo yasiyoaminika kwake, isikufanye ukamkataa Mungu, isikufanye ukamuasi Mungu. Simama imara, simama imara umtafute Mungu, simama imara umtafute Mungu. Yeye tu ndiye aliye na suluhisho ya maisha yako. Yeye ndiye aliye na suluhisho ya hiyo hali unayoipitia. Nilikuwa nazungumza juu ya mzee aliyekuwa amepooza. Imagine huyu mzee alikaa pale kwa miaka 38. Anasema, Biblia inasema kuna watu waliokuwa wanapita mbele yake, wanaingia kwenye birika wanapata uponyaji, lakini yeye yuko pale. Ndani ya moyo wake anajua, ipo siku nitapata muujiza wangu. Sitoki hapa, ipo siku nitapata muujiza wangu. Wewe, magonjwa yamekusumbua tu kwa siku 3, ushamuacha Mungu. Umeanza kwenda kutafuta maji ya upako. Ndugu yangu, muamini Mungu. Muamini Mungu. Huyu mzee alijua pale ndipo pana muujiza wake, na alizidi kukaa pale kwa miaka 38. Kuna mama alitokwa damu miaka 12, akatumia mali yake yote kutafuta msaada kwa walimwengu, hakupata. Hadi ile siku akakwea ndani ya moyo wake, Yesu akipita nitajipenyeza, nitajipenyeza. Ninaamini ndani ya moyo wake akasema, nitakaposhika pindo la vazi lake nitapata muujiza wangu, nitapata muujiza wangu. Sasa wewe ndugu yangu, unaishi maisha ya kuangalia wanadamu. Angalia huyu mama, Biblia inasema alitumia mali yake yote kutafuta msaada na hakupata. Hakupata. Hadi ile siku aliposhika pindo la vazi la Yesu akapata uponyaji. Damu ikakauka pale pale. Damu ilikauka pale pale. Sasa je, wewe unataka namna gani? Unataka ukombolewe? Ndiposa utoke katika hizo laana. Ni wewe umwamini Yesu. Biblia inasema katika Wakorinto wa pili 5:17, yeyote aliye ndani ya Kristo ni kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama mapya yamekuja. Zikiwa laana zimepita, yakiwa magonjwa yamepita, yakiwa maisha ya kuhangaika yamepita, maisha mapya yamekuja. Ni wewe kumtamani Kristo aingie ndani yako. Ukisoma Yohana 15:7 inasema, nanyi mkae ndani yangu na neno langu likae ndani yenu. Neno la Kristu likae ndani yenu, na ombeni mtakacho na mtatendewa. Neno la Kristu likae ndani yenu. Na ukisoma Warumi 10:17 inasema imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Kristu Yesu. Imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Kristu Yesu. Wewe ni nini unakisikia? Ni nini unakiweka kwenye akili zako? Kuna wengi wameweka ndani ya akili zao, nikipewa udongo ambao unasemwa ni unyao wa Yesu nitapata uponyaji. La hasha. Imani yako iko wapi? Kwa nini Waisraeli wenyewe huo unyayo hauja? Kuna watu ni wako kwenye ICU kule Israeli, kwa nini hawajaendea huo unyao? Unaambiwa maji. Mtu anayeuza maji ndani ya familia yake kwao kuna watu ni wagonjwa, kwa nini hawajawapelekea wakapata uponyaji? Anakuitisha pesa ili aendelee kufaidika. Wewe umekataa Mungu, unajiandaa kwa sababu ya tamaa zako, kwa sababu ya wewe kutomwamini Mungu, unaamini maji itakuponya. Wewe ndugu yangu, sikiza neno la Mungu. Angalia ni kitu gani unakisikiza. Angalia ni kitu gani umeweka ndani ya mawazo yako. Angalia ni kitu gani kitakufaidisha wewe. Si kila jambo la faida kwa hii dunia. Si kila ukitendalo, si kila utendalo lina faida. Lazima uangalie, ninatenda hiki, je, nitauona ufalme wa Mungu? Je, ninampendeza aliyeniumba? Ndiposa umpendeze Mungu, ndiposa umpendeze Mungu, lazima umuamini, lazima umuamini. Ndiposa umpendeze, lazima umuamini. Huwezi mpendeza usipomwamini, hata ufanye vipi. Hiyo ni Waebrania 11:6. Acha twende mfano wa watu waliomwamini Mungu na walipata thawabu. Tuanze na Yona. Tuanze na Noa, not Yona. Sorry, not Yona. Noa. Nuhu alikuwa mcha Mungu. Biblia inasema ya kwamba wanadamu walizidi duniani. Jinsi wanadamu walipokuwa wakizidi duniani, wanadamu wakamwasi Mungu. Biblia inasema tu wazi, na Mungu akaghadhabika, Mungu akahuzunika, akachukizwa na kila chenye mwili duniani, akasema, nitakiangamiza kila chenye mwili. Nasikia, nitakiangamiza kila chenye mwili, nitakiangamiza kila chenye mwili. Sasa Nuhu naye, kwa nini ipatikane yeye ni mwenye haki mbele za Bwana? Kwa nini apate kibali machoni pa Bwana? Kwa sababu alimwamini Mungu, kwa sababu alitaka maisha yake, aliishi maisha ya kumpendeza Mungu kwa kumwamini. Biblia imesema hauwezi mpendeza Mungu usipomwamini. Basi Nuhu alimwamini Mungu. Basi Nuhu akahifadhiwa na Mungu. Wengine wote, Nuhu na familia yake walihifadhiwa na Mungu, lakini wengine wote wanadamu waliangamizwa. Twende kwa Ibrahamu. Abrahamu aliishi miaka mingi, akapata mtoto uzeeni. Angalia, kwa uzee wake amepata mtoto mmoja aitwaye Isaka, lakini Mungu anamwambia aenda akamtoe dhabihu, aenda akamtoe sadaka ya kuteketeza.
Nuhu kwa kumwamini Mungu alipanda mlimani na mwanawe ili akamtoe sadaka. Akaandaa, akapanga kuni, akamlaza mwanawe, akanyanyua kisu kutaka kumchoma mwanawe. Sauti ikamzungumzia ikasema, tazama nyuma. Mungu akamwandalia Ibrahimu kondoo ili atoe sadaka ya kuteketeza. Angalia imani jinsi inavyotenda mambo. Leo hii watu tumeweka imani kwa mali, tumeweka imani kwa fedha. Sijakukataza usitafute fedha. Kuna muda wa fedha na kuna muda. Acha nikwambie, ukisoma Mathayo 33:6 inasema, bali mtafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki zake, mengine mtazidishiwa. Wewe unakitafuta nini kwanza? Tafuta ufalme wa Mungu. Hata hiyo kazi unayoifanya Mungu ataibariki. Hiyo biashara ulio nayo Mungu ataibariki ukitafuta ufalme wake, ukitafuta haki zake. Wewe umekataa kumwamini Mungu, umeamini wanadamu watakusaidia. Mimi niko na mandugu. Niko na mandugu. Wangekuwa wakunisaidia ningekuwa mbali. Lakini kama si Mungu singefika hapa nilipo. Kama si Mungu singefika hapa nilipo. Kuna watu wenye fedha, lakini ninavyozungumza hivi wako kwenye ICU. Kuna watu walikuwa na pesa, lakini saizi wanatembea street, wao ni wenda wazimu. Mbona usimwamini Mungu? Mbona usimwamini Mungu? Mbona usimwamini Mungu? Mbona usiziache hizo njia mbaya, umrejelee Mungu na umwamini Mungu? Mbona usilitafute neno la Mungu? Maana neno hilo litakufanya umwamini zaidi. Kuna watu watasema mimi nina imani kidogo, imani yangu ni kidogo, kichwa kikiniuma. Acha nikwambie, wanafunzi wa Yesu walimuendea wakasema, Mwalimu, tuzidishie imani. Akawaambia, ukiwa na imani kidogo kama punje ya mbegu ya haradali, waweza kuamuru mti huu ng'ooka na ujitoze baharini na utii. Wewe uliye na imani kidogo, usiyumbishwe yumbishwe, simama na hiyo imani yako kidogo. Unaweza amuru magonjwa yanayosumbua familia yako na ikatii. Hiyo ndoa ambayo haina amani, hiyo biashara yako ambayo haina faida, simama na umwamini Mungu. Imani yako yaweza amuru. Imani yako yaweza badilisha mambo ndani ya ndoa yako. Imani yako inaweza badilisha hicho cheo ambacho umeshushwa. Umekaa katika hiyo kampuni miaka nenda miaka rudi. Kuna mtu alikuja juzi ameongezewa mshahara, wewe unazidi kupunguziwa. Kwa sababu gani? Angalia imani yako iko wapi? Mawazo yako umeyaweka wapi? Biblia inasema mbarikiwa ni mtu yule asiyekwenda kwenye shauri la wasio haki, asiyeketi na watenda dhambi, bali hulitafakari neno la Mungu asubuhi na jioni. Asubuhi na jioni hulitafakari neno la Mungu. Je, wewe ukiamka kazini, muda wako unautumia vipi na Mungu? Unafanya kazi na watu wasiomwamini Mungu. Unafanya kazi na watu wasiomwamini Mungu. Watu ambao hata kuna wale wanaenda kanisani hawajui kama wako baridi au moto, wako vuguvugu. Na wewe unataka Mungu akuinue. Atakuinuaje ile hali wale watu ambao wako vuguvugu hujawafanya wakawa moto, wakajijua wako wapi? Ndugu yangu, mimi nikwambie tu jambo moja. Kuanzia leo, chukua imani yako uiweke kwa Mungu. Chukua imani yako uiweke kwa Mungu.
Acha mambo mengine. Haya mengine yatafuata. Chukua imani yako iweke kwa Mungu. Imani yako iweke kwa Mungu. Abrahamu kwa imani yake, imani yake iliyomfanya akapanda mlimani. Angalia, Mungu aliandaa kondoo ili atoe sadaka ya kuteketeza, si mwanawe. Akabaki na mwanawe. Mbona wewe? Mbona wewe? Watu wasije wakakwambia lazima utoe sadaka ndiposa Mungu akuponye. Mungu anataka moyo ulionyenyekea, sio sadaka. Mungu anataka moyo uliobondeka, sio sadaka. Mungu anataka moyo ulio tayari, moyo ulio tayari, moyo uliofunguka kwa ajili ya kumtumikia, si sadaka zako. Mtu asikudanganye. Laana za ukoo zinakuandama, toa sadaka ukazivunje. Nimekwambia kabla, yeyote aliye ndani ya Kristu ni kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama mapya yamekuja. Na alifanyika laana ili ukawe baraka, si unabii. Acha kwenda kwa unabii, tazama neno la Mungu. Imani yako iweke katika neno la Mungu. Alifanyika laana ili tukawe wa baraka. Alikuwa tajiri akafanyika maskini ili tukawe tajiri. Sasa muamini Mungu, amini neno la Yesu Kristu. Anasema, nanyi mkae ndani yangu na neno langu likae ndani yenu, na chochote mkiombacho mutatendewa. Acha nikwambie kwamba leo neno la Mungu likikaa ndani yako kila wakati, ukilitafakari neno la Mungu, chochote utakachokiomba utatendewa. Ukisoma Zaburi 1:3 inasema yeye ni mti uliopandwa kando kando ya mto, tawi haliwezi nyauka. Ndugu yangu, Biblia inasema chochote akitendacho kitafanikiwa. Unataka biashara yako ifanikiwe, unataka kazi yako ikuwe na ufanisi, unataka ndoa yako ikuwe na amani, unataka afya, litafakari neno la Mungu. Litafakari neno la Mungu. Acha kusikiza wanadamu, musikie Mungu. Wanadamu wana maneno mengi yasiyokuwa na kikomo. Mungu ana neno moja tu. Huyo mzee aliyekuwa amepooza, Yesu alimwambia kwamba simama ubebe godoro lako na uende. Simama ubebe godoro lako na uende. Alisimama, akabeba godoro na akaenda. Je, wewe? Yesu anasema usimame, utoke katika hiyo hali ya kupooza, utoke katika hiyo hali ya vita, utoke katika hiyo hali ya kuchanganyikiwa. Simama siku hii ya leo, simama siku hii ya leo na kutangazia wewe usiyeamini, simama leo ukaamini Mungu. Na Mungu akubariki sana.